Nikashtuka mpaka nikajikuta nimesimama. Nikamuuliza yule mzee, unasemaje? Mama mkwe wangu akanishika mkono kunirudisha nikae. Akaniambia, mwanangu, kaa chini, kaa chini kwanza. Nikakaa. Mama mkwe wangu akaniambia, umesikia alichokisema mtaalamu? Sikia mwanangu, huu ndio uchawi. Madhara yake ni makubwa sana. Hiyo ni tiba ya kawaida sana kwenye uchawi. Watu wanafanya mambo ya ajabu ambayo hata hayasimuliki, lakini inabidi wafanye tu, sababu hakuna njia nyingine zaidi ya hiyo. Nikamwambia mama, hapana, huyu mimi ni... Nikashindwa kuendelea kuongea, nikawa nalia kwa uchungu. Baba mkwe wangu akasema, mama, tulia, usimalize maneno. Kama una uchungu lia mpaka uchungu wako uishe. Najua unalia sababu aliyechukuliwa na wachawi ni mwanao. Kati ya sisi tuliopo hapa hakuna mwenye uchungu zaidi yako. Wewe ndiyo mama wa huyu mtoto aliyepotea. Sasa maamuzi ni yako. Yule mzee mganga akaniambia, mama, nilikuambia kuwa tupo katika mapigano ya kumgombania huyu mtoto, sisi na wachawi waliomchukua. Yoyote atakayezembea kidogo anamkosa. Sasa kama upo tayari tumkose, sawa. Na nikwambie tu, tutakapomkosa hatutompata tena mpaka mwisho wa hii dunia, hata aje nani. Wewe ndiyo mwenye mtoto na wewe ndiyo mwenye maamuzi. Yule mzee mwenye ndevu akaanza kujikusanya kutaka kuinuka. Mama mkwe wangu akanishika mkono, akaniambia, mwanangu, inuka, njoo chumbani tuongee. Huku nikiwa naendelea kulia, nikainuka. Mimi na mama mkwe wangu tukapiga hatua, tukaelekea chumbani. Tukaingia ndani ya kile chumba nilicholala na mwanangu Nanga, chumba ambacho ndio mtoto alipopotelea. Tulipoingia tukakaa kwenye kitanda. Mama mkwe akaniambia, mwanangu, mimi ni mama wa mume wako. Najua unajisikiaje mwanao kupotea, hasa katika mazingira kama yale, na ninajua unajisikiaje baada ya kuambiwa ulichoambiwa na yule mganga. Lakini mwanangu, hakuna namna, hakuna njia nyingine unayoweza kumpata mwanao zaidi ya hiyo. Mimi pia naumia, lakini sina jinsi. Nataka mjukuu wangu arudi. Ndio kwanza nimemjua jana, yani nimemuona mara moja tu, halafu akachukuliwa. Nisikilize mkwe wangu, unayeambiwa ufanye naye tendo la ndoa ni mume wangu mimi. Pia naumia. Ilitakiwa kama kukataa, nikatae mimi ambaye sijapoteza mtoto, halafu naambiwa mume wangu afanye tendo la ndoa na mke wa mtoto wetu. Kiukweli mimi ndio nilitakiwa nikatae, sababu sina cha kupoteza, ila kwa kuwa naujua uchawi na najua masuala ya uchawi, mwanangu, uchawi wa mkojo ni uchawi mbaya sana, ni uchawi ambao mtu harudi tena. Mimi nikawa nalia tu bila kumjibu chochote mama mkwe wangu. Nikalia sana, nikawa najiuliza, hivi hii ni familia gani? Familia gani hii nimeolewa nayo? Kweli mama mkwe wangu, mama mzazi wa mume wangu, ananishawishi nitembee na baba mzazi wa mume wangu kweli? Nikajiambia ina maana hakuna njia nyingine yoyote ya kufanya mwanangu Nanga arudi. Nikakaa kimya kwa sekunde, nikajiambia hapana, kuna Mungu. Mungu hawezi kushindwa jambo. Hapa njia ni Mungu tu. Haiwezekani kufanya haya wanayoyasema. Hivi mume wangu nikimueleza hili jambo atanielewa kweli? Nikajiuliza vitu vingi sana. Nikajiambia yule mzee, hivi kweli kabisa namvulia nguo tufanye tendo la ndoa? Nikajiambia hapana, siwezi. Nikabaki nalia tu kwa uchungu. Mama mkwe wangu akaniambia, mwanangu, muda unazidi kwenda, mtoto utamkosa huyu. Nikamwambia mama, mimi hili siliwezi, kwa kweli siliwezi. Mama mkwe akaniuliza, kwa hiyo upo tayari kumpoteza mwanao usimuone tena? Nikamwambia hapana, mwanangu atarudi, na nadhani kuna haja ya kumwelekea Mungu katika hili. Sidhani kama hili linaweza kumshinda Mwenyezi Mungu. Mama mkwe wangu akaniambia, mwanangu, kiukweli hakuna kinachomshinda Mwenyezi Mungu, lakini mazingira yakoje? Unajua mwanangu, mambo yako. Kabla mama mkwe wangu hajaendelea, nikasikia sauti ya baba mkwe ikisema, hodi hodi humu ndani. Mama mkwe akasema, karibu, pita.
Baba mkwe akaingia. Alipoingia akasema, mama, muda unakwenda na huyu mzee anaishi kijiji cha mbali sana kutoka hapa. Nadhani umeona kwa umri wake anatakiwa awahi kutoka ili awahi kufika anapokwenda. Mama mkwe akamwambia baba mkwe wangu, mwanao anasema yeye hatoweza, hawezi kabisa hayo mambo. Baba mkwe kwa mshangao akauliza, kwa hiyo mtoto hamtaki tena? Mama mkwe akamwambia amesema atamuomba Mungu ili mtoto wake arudi. Mungu hashindwi na jambo. Baba mkwe akacheka akasema, umemwambia vizuri kuhusu uchawi wa mkojo? Mama mkwe akasema, hapana, sijamwambia. Baba mkwe wangu akanigeukia akaniambia, mwanangu, mimi ni baba mzazi wa mume wako. Ninavyolisimamia hili jambo sio kwamba nakutaka kimapenzi au nafurahia kuambiwa nifanye tendo la ndoa na wewe. Hapana, ni katika jitihada za kuhakikisha mjukuu wangu anapatikana. Labda nikueleze tu kitu usichokijua kuhusu uchawi wa mkojo. Uchawi wa mkojo hutibiwa kwa mkojo tu. Nadhani ulimsikia sana mganga akisisitiza hii kauli. Hii kauli maana yake ni hivi: uchawi wa mkojo unaaguliwa kwa mkojo tu, na mkijaribu kufanya kingine chochote nje ya uaguzi wa mkojo, aliyechukuliwa au kulogwa kwa uchawi huo anakufa. Sijui unanielewa? Sasa mama, mimi sitaki kukulazimisha sana, mwisho uone au baba ananitaka. Hapana, mtoto ni wako na maamuzi ni yako. Inuka, njoo kwa mganga umjibu msimamo wako, halafu yeye atajua cha kufanya. Baba mkwe alipomaliza kusema vile, akapiga hatua na kurudi sebuleni. Mama mkwe wangu akaniambia, mwanangu, utamkosa mtoto wako, utampoteza mtoto. Mimi nikabaki kimya tu huku nalia. Mama mkwe akaniambia, basi inuka twende sebuleni, inuka twende ukamueleze mganga msimamo wako. Nikainuka taratibu, tukatoka mule chumbani, tukapiga hatua kuelekea sebuleni. Tulipofika sebuleni, tukakaa sakafuni kama tulivyokuwa tumekaa mwanzo. Baba mkwe wangu akaniambia, mama, haya, hebu eleza msimamo wako ili mzee wetu hapa ausikie. Basi nikajikaza, nikanyamaza kulia. Nikamwambia, mimi hiki kinachotakiwa nifanye sitoweza kufanya. Huo ndio msimamo wangu. Mimi nitaita wachungaji waje hapa, tutafanya maombi. Naamini hakuna kitakachomshinda Mwenyezi Mungu. Yule mzee akasema, ni msimamo mzuri sana, lakini shida ni kwamba huu ni uchawi wa mkojo, mjukuu wangu. Yaani mkifanya chochote kinyume na kuagua kwa mkojo, mtoto anakufa. Mafanikio yako yatakuwa ni wewe kumkosa na wao kumkosa. Ndiyo maana nilisisitiza sana, uchawi wa mkojo unaaguliwa kwa mkojo. Kwa hiyo uamuzi ni wako, ila kadiri muda unavyozidi kwenda, unazidi kufanya mambo yawe magumu kwa upande wetu. Yule mzee akashika fimbo yake akaiweka vizuri, akajikaza kwa taabu, akasimama. Aliposimama akasema, nadhani kazi yangu itakuwa imeisha. Aliposema vile, mama mkwe na baba mkwe wote kwa pamoja wakasema, baba, subiri kidogo. Yule mzee akasimama, akawa ananiangalia mimi. Mama mkwe wangu akaniambia, mwanangu, kwa hiyo umechagua kumkosa mwanao. Baba mkwe akaniambia, usije kufanya maamuzi wakati muda umekwisha kwenda, utajilaumu, hautokuwa na wa kumlaumu, sababu hakuna ambacho hatuja kueleza. Nikawaambia mama na baba, kiukweli jambo hili mimi siliwezi. Hivi kweli baba, wewe mimi nikashindwa kuendelea kuongea, nikawa nalia kwa uchungu. Mama mkwe akasema, tatizo mwanangu, hili jambo umelibeba katika sura hiyo, unakosea. Libebe katika sura ya uhai wa mwanao, uhai wa Nanga. Unatakiwa uelewe kuwa uhai wa mwanao umebebwa na hili jambo. Nikawambia mama, nimejaribu sana lakini nimeshindwa, siwezi.
Nampenda sana mwanangu, lakini nimeshindwa. Kwanza mimi nadhani tumweleze mume wangu kilichotokea na kinachoendelea, sababu mpaka sasa hivi hakuna anachojua. Baba mkwe wangu akasema, mwanangu, nisikilize vizuri. Mume wako Ben ni mwanangu wa kumzaa. Wakati mwingine kuna vitu unatakiwa uviamue kiutu uzima. Ulishawahi sikia msemo unasema utu uzima dawa? Sasa katika maeneo kama haya ndio utu uzima inabidi uwe dawa. Sikia, mumeo akijua kuhusu hili itakuwa haina faida. Sisi sote tunachotaka ni mtoto apatikane. Huyu mtoto anatuhusu pia, ni mjukuu wetu. Hapa tunafanya vitu kikubwa. Mumeo akijua kama wewe umelala na mimi, hapatokuwa na ndoa tena. Hata kama akijua ulifanya sababu ya kuokoa uhai wa mtoto wenu, ndoa yenu itakufa tu. Hatakuwa tena na ladha na wewe, sababu atakuona kama mwanamke ambaye ameingiliwa na baba yake mzazi. Hili pia litakuwa ni tatizo. Mimi nadhani busara ni kuto kumweleza mume wako chochote, hata kama utakuwa radhi kufanya hiki alichokueleza mganga ili umpate mwanao. Busara mume wako asijue chochote, lakini kama utakuwa radhi kuzika mwanao, basi mueleze tu mumeo, sababu kwa vyovyote itabidi ajue, ni lazima aje kuzika mwanae. Maneno yale ya baba mkwe yakaniumiza sana, yakaniumiza sana roho yangu. Kila alipokuwa akisema kuzika mwanao, nilikuwa nikiumia sana, yaani kama vile mwanangu ameshakufa tayari. Nikafikiria nifanye nini. Nikajiuliza nimfiche mume wangu, nitembee na baba mkwe wangu, mtoto arudishwe, halafu maisha yaendelee bila mume wangu kujua. Nikajiuliza hii inaweza ikafaa, lakini nikajijibu hapana, bado hili la kutembea na baba mkwe wangu ni gumu sana na sitoliweza. Yule mganga akasema, jamani, mimi naomba niende. Moyoni mwangu uoga ukawa umeanza kuniingia. Nikajiuliza, vipi kama huyu mzee ataondoka? Na vipi kama ulivyonieleza kuhusu uchawi wa mkojo yatakuwa ni ya kweli? Ina maana mwanangu Nanga ndiyo sitomuona tena? Ina maana mwanangu atakufa kwa sababu yangu kukataa kuagua hili tatizo kama nilivyoelekezwa na mganga? Wakati naendelea kutafakari na kujiuliza, baba mkwe akaniuliza, mzee anauliza aondoke? Nikabaki kimya, huku moyoni nikaona hofu kujibu aondoke, sababu naogopa nitampoteza mtoto. Lakini nikaona nina hofu ya kujibu abaki, sababu naogopa kufanya tendo la ndoa na baba mzazi wa mume wangu. Basi nikabaki kimya huku nalia. Mama mkwe akaniambia, mama, jibu ili babu wa watu kama anaondoka awahi kwenda, anatoka mbali sana huyu mzee. Nikaendelea kukaa kimya. Yule mzee akasema, jamani, kwaherini. Kisha akapiga hatua kuondoka. Nikajikuta nimesema, sasa mimi sinipo kwenye siku zangu, tendo la ndoa tunalifanyaje? Yule mzee akasimama akaniambia, si umesema leo ni siku ya mwisho? Nikamwambia ndio, nitamaliza leo usiku au kesho jioni, huwa inategemea na mwezi na mwezi, siku zinatofautiana. Yule mzee akasema, usijali, tunaweza kufanya dawa ikazuia tukasubiri hizo siku mbili, na dawa yake wala sio ngumu. Kwa shauku nikamuuliza dawa gani? Yule mzee mganga akasema, utatakiwa kukaa bila kuvaa nguo kuanzia sasa mpaka hapo utakapomaliza siku zako, ili ufanye tendo la ndoa na baba mkwe wako, halafu mtoto atarudishwa. Basi tutakuwa tumelimaliza hili. Nikamuuliza, sasa nitakaaje uchi? Mama mkwe wangu akaniambia, mwanangu, hata hilo utakaa hivyo ukiwa ndani kule chumbani, utakuwa upo peke yako tu, na si utakaa hivyo kwa siku mbili tu. Nikajiambia sasa nikikubali hii, Maana yake nitakuwa nimekubali kuwa baada ya hizi siku mbili nitafanya tendo la ndoa na baba mzazi wa mume wangu. Nikajiambia hapana, hilo ni gumu sana, lakini nikajiambia ngoja nilikubali hili, halafu ndani ya hizi siku mbili nitakuwa nimeshajua nini cha kufanya. Nikamwangalia mama mkwe wangu, kisha nikamwambia sawa. Basi yule mzee mganga akasema utatakiwa kuvua nguo kuanzia sasa, na mimi sitaondoka hapa mpaka hii kazi tutakapoimaliza. Mama mkwe akaniangalia akaniambia haya, twende. Nikainuka nikapiga hatua, tukaenda nikaingia katika kile chumba alichopotelea mwanangu. Nilipoingia mama mkwe wangu naye akaingia, akaniambia mwanangu, jikaze, haya mambo yanawezekana, na kumbuka unafanya hivi kwa ajili ya uhai wa mwanao. Nisikilize mkwe wangu, watu wamefanya mengi makubwa sana katika kutibu mambo ya kichawi, na watu hufanya hivi sababu wanakuwa hawana njia nyingine zaidi ya hiyo. Basi mimi kinyonge nikamwambia sawa mama. Mama mkwe akaniambia sawa, mimi nitatoka, nitakuacha peke yako ili uwe huru. Nikamjibu kwa kichwa nikimuitikia kuwa sawa. Mama mkwe wangu akapiga hatua akatoka ndani ya kile chumba. Nikabaki peke yangu, nikabaki nimesimama. Basi nikaingiza mkono kwenye mfuko wa lile dera, nikatoa simu yangu, nikaweka kwenye kimeza kilichokuwa mule chumbani, kisha nikavua lile dera. Nilipolivua nikabaki na tight ya suruali niliyokuwa nimeivaa ndani ya lile dera. Nikaivua ile tight, nikavua na sidiria, nikabakiwa na nguo ya ndani. Nikavua ile nguo ya ndani, lakini nikajiuliza itakuwaje kuhusu hali yangu. Nikajiambia lakini haina shida, ni siku ya mwisho leo, hata ikitokea chochote nipo ndani, tena nipo peke yangu, sio mbaya. Basi nikawa nipo uchi kama nilivyozaliwa. Nikakaa kwenye kistuli, nikaa nawaza, sasa nitakaa hivi kwa hizi siku mbili, halafu baada ya hizi siku mbili nifanye nini ili mwanangu arudi? Sababu swala la kutembea na baba mkwe haliwezekani. Wakati naendelea kutafakari na kujiuliza, ghafla nikasikia simu yangu inaita. Kuiangalia ni mume wangu Baba Nanga ananipigia kwa njia ya WhatsApp. Tena ilikuwa ni video call. Nikajiuliza nipokee au niiache. Nikajiambia hata nikipokea hatojua kitu. Lakini nikajiuliza au nimweleze tu kilichotokea na ninachotakiwa kufanya na baba mkwe. Nikajiuliza maswali mengi, sikupata majibu. Nikajiambia acha tu nipokee, sababu nisipopokea atanichukuliaje? Basi nikachukua simu nikapokea, nikaielekeza kamera usoni zaidi ili mume wangu asigundue kama nilikuwa uchi. Nilipopokea akanisalimia kwa furaha, kisha akaniambia ehe, kweli mpo nyumbani, naona hiyo rangi ya ukuta wa chumbani kwangu. Basi nikajichangamsha pale kama vile hakuna kilichotokea. Nikaongea na mume wangu, akaniuliza tunaendeleaje, nikamjibu. Kisha akaniambia nimpe Nanga aongee naye. Nikashtuka, nikabaki kimya kwa sekunde kadhaa kama nimeganda hivi. Kisha nikajikaza, nikamwambia Nanga yupo na bibi yake huko nje, yaani mama na mjukuu wake. Tangu amemuona jana hataki kumuacha, kila anapoenda yupo naye na damu zimeendana, si unamjua Nanga wewe? Mume wangu akaniambia okay, sawa, vizuri, acha mama ajiachie na mjukuu wake, haina shida, nitawapigia jioni ili niongee nao wote. Nikamwambia sawa. Mume wangu akaniambia sawa, akakata simu. Nikaiweka ile simu kwenye kimeza ilipokuwa, kisha nikaanza kulia. Nikalia sana kwa uchungu. Nikajiuliza, sasa jioni akipiga nitamwambia nini? Nikajiambia sitopokea. Basi nikawa nipo tu mule chumbani kama mwali, nipo uchi wa mnyama, sina cha kufanya.
Nimekaa tu kwenye kile kistuli. Nikaletewa chakula cha mchana nikiwa mule ndani. Nikajiuliza nile hiki chakula. Nikajiambia ngoja nijikaze, siwezi kula chakula mpaka nijue mustakbali wa mwanangu. Hata hivyo sikuwa na hamu ya kula kabisa, sikuwa na njaa. Basi nikawa nimekaa tu kwenye kistuli huku nimeegemea ukuta, nimewaza na kutafakari mpaka akili imechoka. Nikawa nimefumba macho tu, kausingizi kakanipitia, nikalala. Nilipolala usingizini nikaanza kuota. Nikaota nipo na mwanangu Nanga, tunacheza, tupo kwenye boti ya kifahari, tupo wawili tu, mimi na yeye, tuko katikati ya bahari. Namrushia mpira, anadaka kwa furaha, kisha anarusha kunirudishia, na mimi nadaka namrushia, ananirudishia. Nilipomrushia mara ya tatu, akashindwa kuudaka mpira. Ule mpira ukaenda ukasimama kwenye pembe ya ile boti. Nanga akawa anaukimbilia. Nikampigia kelele kumkataza, nikamwambia Nanga, acha, acha niufuate, usiende huko. Nanga hakunisikia, akaukimbilia mpira akaufuata, akainama kuuokota mpira. Ile anauokota akateleza, akaangukia kwenye maji baharini. Nikapiga kelele nikiita jina lake, kisha nikasogea mpaka kwenye ile pembe ya boti. Nikataka kuruka kumfuata, lakini nikasita. Nikawa naita tu jina, Nanga, Nanga. Nikashtuka kutoka usingizini. Nikawa na hema juu juu kwa hofu. Nikajiambia kumbe ni ndoto. Nikatulia, nikaanza kulia baada ya kukumbuka kuwa Nanga mwanangu hayupo. Wakati nalia, ghafla nikasikia mlango wa kile chumba unagongwa. Nikauliza nani? Nikasikia sauti ya ule mzee mganga ikisema, umeota nini? Nikashtuka, nikajiuliza amejuaje kama nimeota? Nikamwambia nimeota mwanangu kadumbukia baharini, katikati ya bahari. Akaniuliza wewe ukafanya nini? Ukafanya jitihada gani kumtoa? Nikakaa kimya kwa sekunde kadhaa. Akaniuliza nimekuuliza. Nikasema nilitaka kuruka kumfuata lakini nikasita. Yule mzee akasema hao ni wachawi, walikuwa wakipima ujasiri wako kwenye kulitatua hili tatizo lako, na wameshajua una roho dhaifu. Hii ni mbaya sana, watatushinda hawa. Sikia, hatuna muda, hatuwezi tena kusubiri kwa hizo siku mbili, tutamkosa mtoto. Yule mzee akaanza kuita Kulo, Bwana Kulo. Alikuwa akimuita baba mkwe wangu. Akaita Kulo, nikasikia sauti ya baba mkwe wangu akijibu. Kisha nikasikia sauti ya miguu yake akipiga hatua kutembea kuja pale mlangoni. Alipofika yule mzee akamuongelesha kilugha baba mkwe wangu. Baba mkwe naye akajibu kilugha. Wakaongea kilugha kwa muda kidogo. Walikuwa kama wanabishana hivi. Mimi nikawa nimekaa tu kwenye kimeza pale chumbani nikiwa uchi wa mnyama. Yule mzee mganga na baba mkwe wangu wakaendelea na mabishano. Kisha nikasikia yule mzee akisema kwa sauti ya juu na kwa ukali, hatuna jinsi, hatuna tena muda. Ghafla nikashangaa mlango umefunguliwa. Nikashtuka kumuona baba mkwe wangu ameingia mule chumbani, mganga akiwa amebaki nje ya chumba. Akasema, mama, hatuwezi tena kusubiri, tutamkosa mtoto. Baba mkwe wako huyo, pambana umrudishe mwanao.